Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah, wassalata wassalamu ala habibihi Mustafa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, Ramadhani ya 19 tunaendelea na maudhui yetu ya itikafu. Baada ya kutaja maana ya itikafu, hukumu ya itikafu, kuthibiti kwa itikafu na sharti na nguzo zake, leo insha Allahu taala tutahitimisha darsa hii kwa kutaja jambo la mwanzo, wakati wa itikafu. Itikafu inakaliwa wakati gani hasa? Vipi unaanza kuhesabu siku zako za itikafu na vipi unamaliza? Alafu pia tutataja mambo yaliokuwa halali katika itikafu, mambo gani mtu anaruhusiwa kuyafanya, lakini mwisho tutataja mambo yanayoharibu itikafu. Tuanze na kipengele cha wakati. Wakati gani mtu anakaa itikafu? Hakika asili mtu itikafu kwa sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu akae siku 10 zote za mwisho kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyosema, man i'takafa falyatakif ma'i fil ashr al awakhir, anayekaa itikafu yoyote yule basi akae nami katika 10 la mwisho. Lakini mwanadamu anaweza kupata dharura akashindwa kutimiza siku zote 10. Sasa nini akae? Wanachuoni wametofautiana sana. Kama mtu atashindwa kukaa siku zote 10, vipi anaweza kukaa itikafu? Wapo waliosema anaweza kukaa saatan minan nahari, saa moja tu mchana. Wengine akasema hapana, akae siku nzima, yani yauman wa laila, mchana na usiku. Wengine akasema hapana, aqalluhu yauman, kwa uchache mtu itikafu akae mchana tu. Na hii ya mwisho ndio kauli iliyokuwa sahihi zaidi, kwa sababu huko nyuma tumetaja katika moja ya masharti ya itikafu ni mtu awe amefunga, na mnajua saumu hakika kwa uchache upate siku umefunga siku moja, basi ni ule mchana mzima. Kwa hivyo unaweza kukaa itikafu kwa uchache ukakaa tu mchana ikatosha. Nafikiri tunafahamiana. Sasa vipi mtu anaweza kuhesabu kwamba akasema huu mchana wa kwanza au hivi? Inategemea mtu anakaa muda gani. Ikiwa unakaa mchana mmoja tu, basi unakusudia mimi nikae Ramadhani ya 27 au Ramadhani ya 20 na kadhaa au Ramadhani ya 22, 23. Basi mtu akitaka kukaa mchana mmoja ahakikishe anafika msikitini kabla ya kuingia alfajiri. Yaani ule muda ambao ni muda wa saumu, kawaida mtu anafunga kuanzia alfajiri na anafungua baada ya kuzama jua, basi itikafu hakikisha amefika msikitini kabla ya kuingia alfajiri. Kwa hiyo alfajiri imkute pale, atakaa mchana wote ule, basi itapozama jua anakuwa anatoka, anakuwa siku yake imefanyaje, imetimia. Hii ni kwa mtu anayekaa tu mchana mmoja kwa muda mchache. Lakini anayekaa idadi ya siku 2, siku 3, siku 10 zote, anatakiwa ahakikishe magharibi ya siku anayotaka kukaa itikafu imkute akiwa msikitini. Yaani mfano mimi nakaa itikafu Ramadhani ya 20. Basi ikifika ile siku 19, mwezi 19 ambao naingia 20 magharibi, kwa sababu mfahamu kwamba siku kwa jamhuri ya wanachuoni inaingia kwa kuingia magharibi, tofauti na madhehebu ya Hanafia kwamba siku inaingia baada ya alfajiri. Hiyo tuache, mambo si maudhui yetu ya kujadili. Kwa hivyo likizama jua imeingia siku. Kwa Ramadhani ya 20 itaingia kwa kuzama jua. Likizama jua tu hakikisha jua linakukuta limezama, wewe limezama ukiwa zako msikitini. Halafu ikifika kesho jioni jua limezama, siku moja imeisha. Siku ya pili unahesabu hivyo hivyo mpaka siku yako unataka kutoka kitimia, utatoka baada ya kuzama jua katika siku ile. Kwa siku 5 unahesabu hivyo. Siku ya kwanza jua likizama ikukute pale, siku ya pili ikukute pale, siku ya tatu mpaka siku ya 5 iishe huko pale, unakuwa huru kutoka. Kwa hiyo kwa mtu anayekaa kuanzia siku moja na kuendelea, anaanza kwa kuzama jua limkute pale na jua litazama ndio atatoka pale kwa idadi ya siku. Na anayekaa mchana mmoja aanze pale alfajiri mkute akiwa pale na jua likizama atatoka. Kwa hiyo utakuta kwa ufupi kutoka ni lazima baada ya kuzama jua. Ama kuingia matofautiana. Anayekaa mchana tu mmoja anaingia kabla alfajiri, na anayekaa siku moja na kuendelea anaingia kabla ya kuzama jua, jua limkute pale. Nafikiri tumefahamiana inshallah. Jambo lingine katika itikafu ni mambo gani yalikuwa halali? Mambo gani yanaruhusiwa mtu ayafanye katika itikafu? Si kwamba katika itikafu kila kitu unakatazwa, yapo mambo unaruhusiwa kuyafanya, lakini mambo haya ni mengi sana, kuyadhibiti kwake na kupa kanuni. Sawa? Kila kitu ambacho hakipingani na maelekezo ya itikafu, hakivunji nguzo yoyote ya itikafu, na ni lazima katika haja ya mwanadamu Kukifanya, basi unaruhusiwa kukifanya ndani ya itikafu, kwa sababu najua asili katika itikafu inatakiwa mtu akae pale kwa ajili ya ibada, sawa. Sasa kama ni kwa ajili ya ibada, maana yake kitu ambacho ni hakipingani na ibada na ni lazima mwanadamu afanye, anatakiwa afanye. Kwa hiyo hapa ni mambo mengi sana. Mfano nakutajia mfano baadhi ya mambo tu. Mfano kukoga, sawa, na kujitia manukato ni jambo la wanadamu la kawaida, haipingani na ibada mtu akioga, umenifahamu? Bali Mama Aisha alikuwa akimchana Mtume nywele, Mtume akiwa katika itikafu, sawa. Mambo ya kutoana mawaidha, kusomeshana, umenifahamu, kupitia vitabu mbalimbali haikatazwi, kwa sababu ni mambo ya hayapingani na ibada. Lakini pia masala ya kulala, kupumzika, si kwa sababu kwa itikafu basi ndio utakesha mchana usiku, la. Ukiona kuna sababu ya kupumzika upate nguvu ya kufanya ibada usiku, pumzika, iwe mchana iwe usiku, hukatazwi. Mazungumzo machache ambayo yana maslahi ndani yake fanya, kama alikuwa anafanya Bi Safia binti Huyay mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume katika itikafu anasema fa azuruhu laila, ninaenda fa ataituhu azuruhu laila, nikawa naenda nimtembelee usiku. Mama Safia anasema fa hadathtuhu, nikawa nazungumza naye. Thumma qumtu lianqaliba, kisha nikatoka zangu nirudi zangu nyumbani. Faqama liyaqlibani, Mtume akawa anakuja ananishindikiza. Kawaida, yani haina tatizo, umefahamu. Mambo ya mtu umepatwa nini, umepata dharura ya kutoka, toka, umenifahamu. Usikate kutoka. Mathalan umepata haja kubwa inakubana, sasa mimi niko ndani ya itikafu, nenda, umenifahamu. Mwanamke labda udhu umeharibika, janaba, toka nje ukaoge. Yani yale mambo yote ambayo ni ya kibinadamu ambayo ni kawaida. Mathalan mtu umekosa daku au umekosa chakula kipo nyumbani, kachukue njoo msikitini. Sala ya Ijumaa kasali, rudi. Umefahamu? Una maradhi mathalan, nenda katibiwe, rudi. Yani yale yote ambayo ni haja ya msingi na hayapingani na ibada unaruhusiwa kuyafanya. Kwa hiyo mwenyewe atazame mambo yako katika msingi huo. Ama mambo gani ni sunna kuyafanya katika itikafu? Katika itikafu ibada zozote kuzifanya ni sunna kufanya, hakuna kiwango maalum. Soma Qur'an, sali, fanya adhkari, umenifahamu, fanya dawa, fanya chochote kile, fanya sadaka, chochote ambacho unaona ndani ya itikafu ni ibada, kimekupeleka pale msikitini kwa ajili ya ibada, basi fanya ibada. Kwa hiyo hakuna tena kiwango maalum cha ibada wala kitu maalum kimesuniwa, umenifahamu? Na ama mambo yaliyokatazwa haya ni lazima uyafahamu, haya lazima uyafahamu, na haswa rejea nyuma kufahamu zile nguzo na yale masharti. Ukiyavunja yale unakuwa umeharibu itikafu yako. Na ni jumla ni mambo saba tuliyataja, ndani yake yanazalika mambo nane. Nitakusomea mambo yafuatayo uyafahamu kwamba haya mambo ukiyafanya ndani ya itikafu, itikafu inaharibika. Jambo la mwanzo ni arridda, kama mtu utaritadi, mfano mtu ukaharibu dini yako ukajikuta tena si Muislamu ndani ya itikafu, na itikafu hapo hapo imeharibika. Sawa. Jambo la pili alistimna, mtu akajichezea akajitoa manii, wanasema vijana masturbation, wanajua wenyewe vizuri wenye lugha yao. Ukaja ukajitoa manii, basi itikafu nayo itaharibika. Umenifahamu? Jambo la tatu almaasi kabira, kufanya maasi makubwa ndani ya itikafu, itikafu inaharibika. Ukaleta uongo mle ndani, ukaja mambo ya kuteta watu, ukafitinisha watu ndani ya itikafu, ukagombana, ukafanya mambo yote ambayo ni maasi, iwe mchana iwe usiku, itikafu inaharibika. Jambo la nne ni fasadu somo, kama somo itaharibika vile, kama somo yako, sababu nakumbuka sharti tumetajia kwa nyuma ni pamoja na kufunga. Kwa hiyo kama somo inaharibika na itikafu inaharibika, kwa sababu sharti moja limefanya limevunjika. Jambo la tano huduthu alhaidh au nifas, kutokea hedhi ama nifasi kwa mwanamke, itikafu yake itaharibika, itabidi atoke aende nyumbani. Atapotaharika anaweza akarejea kumaliza itikafu. Pia jambo la sita aljimaa wa muqaddimatuhu, jimaa, kufanya tendo la ndoa na vitangulizi vyake kutakuvunjia na kuharibia itikafu. Hii inafahamika pia. Jambo la saba yani fi'lu ma yunaqidhu al-i'tikaf au ma yatanaqadhu ma al-i'tikaf, kufanya kitu ambacho kinapingana na itikafu. Lengo la msingi umekwenda kufanya ibada, sasa ukaanza mambo, mfano mambo ya kufanya biashara mle ndani, umefahamu, ukaanza mambo ya kutangaza fani zako, labda mimi ni fundi, mimi na kadhalika, ndani ya itikafu tena mambo yatakuwa tena hayaendi. Nenda pale kwa ajili ya ibada, mambo ya biashara mengine watu wanaweka wapi? Pembeni. Au ukaenda pale ndani ukaanza mambo yenu ya kuzungumza mambo yenu ya mipira yale, si Manchester nani kadhalika, watu wanapata tabu sasa hivi, mkaenda mambo yenu ya Simba na Yanga, mambo yote ambayo ni yana mazungumzo ya kidunia ndani yake ambayo si lengo la kwenda pale, itikafu itaharibika.
Na jambo la mwisho katika itikafu, alkhuruju bila udhurin au min ghairi udhurin shar'i, kutoka pale katika itikafu bila kuwa na udhuru, sababu ya kisheria ya kufanya utoke. Kama huna, ukitoka itikafu na haribu. Umenifahamu? Yaani ukaamua kujitokea tu, labda ukaenda kuangalia zako game, kuangalia mipira, ama ukaenda kwenda kupiga story kijiweni tu maskani, ukatoka bila sababu ya kisheria, itikafu yako pia itaharibika. Tunasema kwa haya tuliyosema kuanzia darasa ya mwanzo na hii ya pili, iwe ni hitimisho kwa itikafu kwa muda huu mchache, na ikiwa kuna jambo haliko wazi hujafahamu, tuandikie comment hapo chini katika video yetu, tutakujibu kama tunafahamu, kama hatufahamu tutauliza, na kama hatujui tukakosa jibu kama tumekosa. Lakini hayo ni muktasar. Itikafu itakuwa imeishia hapo, na inshallah twende tukakae itikafu kuanzia leo. Leo Ramadhani 19, kwa hiyo leo jua likizama mwende mkakae Ramadhani 20. Anaweza kukaa siku 10 akae, kukaa siku mchana mmoja akae, siku 3 4 akae. Ala kulli hali kaeni katika itikafu, hasa kumi la mwisho hili kuna Lailatul Qadr unaitafuta, ikikuta katika ibada ni jambo bora, na ndio darsa inayokuja 21 ya Ramadhani 20 takriban tutaanza mambo haya Lailatul Qadr Ramadhani 21 pengine mpaka 22. Kwa hiyo tumwende tukakae huku kwa ajili ya kheri mbalimbali. Haya machache, Allah tulipe kheri insha Allah. Ndugu yenu katika imani Al-Ustadh Maulid Adam Shaaban. Usisahau kusambaza video hii kwa watu wengine, kujiunga nasi katika chaneli hii ni kheri tu, tunaelekezana na wewe utajiwekea fungu kwa akhira insha Allah taala. Wa shukran wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.